Nitaongea nanyi kuhusu mada yangu ninayoipenda sana, ambayo ni kipindi cha sifuri. Lazima umesikia kuhusu trimester ni nini. Trimester si kitu kingine bali ni kinachoashiria miezi mitatu. Kwa kawaida, ujauzito unasemekana kuwa na miezi 9 au trimesters 3. Lakini nitaongea nanyi kuhusu kipindi cha sifuri, ambacho ni muda kabla ya ujauzito halisi kutokea. Lakini basi, kipengele cha kupanga, naona hakiko vizuri sana. 90% ya ujauzito duniani haujapangwa, na fursa kubwa ya kuzuia masuala fulani, kuunda mazingira mazuri, kufurahia mchakato mzima wa kupanga ujauzito kupitia mchakato halisi, kujifungua, kunyonyesha na kadhalika inakosa. Kwa hivyo wazazi watarajiwa, baba na mama wote, ni wakati wa kujitafakari, ambapo wanatazama afya yao ya kimwili, afya ya akili, afya ya hisia na afya ya kifedha, msaada wa familia na hata afya ya kiroho ningesema. Kwa hivyo angalia vipengele vyote vya maisha yako, angalia ulipo, kwa sababu utakuwa unaunda nakala ya picha ya wenyewe. Kwa hivyo ikiwa uko katika hali bora kabisa, hakika kizazi unachounda kitakuwa bora. Na nina hakika kila mzazi anataka kumpa mtoto wao kilicho bora. Kwa hivyo ninazungumzia nini ninapozungumzia sehemu ya kimwili? Ni nishati yako, ni chakula unachokula, ni mawazo unayoyachukua, ni filamu unazoangalia, nyimbo unazosikia, vitabu unavyosoma, watu unaochangamana nao, kila kitu. Na kiafya ni muhimu sana kuangalia upungufu wa damu, kuangalia masuala ya tezi, kuangalia ugonjwa wa kisukari ambao ni kama janga kubwa siku hizi, na pia kuangalia kama umelindwa dhidi ya maambukizi muhimu ya virusi kama rubela, varicella na kadhalika. Ni wakati mzuri pia kuangalia kundi lako la damu na kuona kama kuna kutokubaliana na mwenzi. Na mambo haya yote ni muhimu sana kufanywa katika hatua sahihi na kuchukua virutubisho vya asidi ya foliki na B12 kabla ya kujaribu kupata mtoto. Husaidia kuzuia kasoro nyingi za kuzaliwa kwa mtoto, hasa kasoro za mirija ya neva. Kwa hivyo, kipindi cha sifuri, neno sifuri, linaweza kuonekana kama ni tupu. Sio hivyo. Ina uwezo mkubwa. Ni pale unapopanda mbegu na kumwagilia mizizi ili kupata matunda sahihi kwako, si tu kwa familia yako, bali pia kwa mji wako, kwa nchi yako na kwa dunia nzima, na kufanya yote kuwa mahali pazuri pa sisi kuishi.